Chadema amerudi CCM, yuko wapi? Mlete, mlete.
Tanzania ya leo yapendeza, sababu ya Magufuli, nidhamu kwa watumishi wa umma, twahudumiwa vizuri, rushwa imekomeshwa, sio kama zamani. Siku hizi hata vigogo wanafikishwa mahakamani.
CCM oye!
Fikra nzuri za baba wa taifa kaendeleza, endeleza.
Basi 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 basi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Vijana mpo? Vijana mpo? Viva vijana, viva! Hatupoi, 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 hatupoi. Tunataka tuwaonyeshe watu tulivyo. Hatupoi. Ah, bado bwana. Hatupoi, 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 hatupoi. Haya basi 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 basi. Nusu dakika kusalimia. Nusu dakika, nusu dakika.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sauti haitoshi kwa sababu mimi ni mgeni kwenye chama hiki. Naomba iwe sauti kubwa sana, kwa sababu hii sauti ni mpya. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM hoye! Mimi kwa jina naitwa Stella Rafaeli, nimetokea Chadema, nilikuwa mwenyekiti wa wanawake na mtunza hazina wa kata ya Wazo. Kwa hiyo niko hapa kurudisha kadi na sitaki kutetemeka tena. Kwa sababu mmesema wapinzani wanatetemeka. Sasa mimi sitaki kutetemeka.
CCM oye! Mimi mnayeniona hapa naitwa Grace Meshaki. Huyu ni rafiki yangu kipenzi, nimejaribu kuongea naye vizuri sana na kanielewa. Ni rafiki yangu, tulikuwa tunashirikiana mengi, lakini nikamwambia mengi zaidi katika mambo. Nashukuru kanielewa.
CCM oye! Asante ndugu mwenyekiti na viongozi wengine, itifaki ikiwa imezingatiwa. Kwa majina anaitwa Charles Leonard Tagato, natokea Salasala, nilikuwa katibu wa tawi, lakini pia nilikuwa mwenyekiti wa baraza la vijana kata ya Wazo, lakini pia kwa taaluma yangu mimi ni mtaalamu wa IT, nilikuwa na hudumu pia upande wa kitengo cha IT makao makuu. Kwa muda mrefu sana nimekuwa nikifanya kazi katika mazingira magumu. Mimi nia yangu ya dhati ilikuwa ni kuona kwamba wananchi wa Tanzania hasa kata ya Wazo wakipata huduma ambazo wanazihitaji. Lakini kwa muda mrefu viongozi wenzangu ambao nilikuwa nao, nafikiri mmemsikia diwani wa Kunduchi Mheshimiwa Ulio aliyokuwa anasema, yapo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika ambayo ni mambo ya kihuni sana na ya kilaghai. Sasa kwangu mimi ambaye nimeingia kwenye siasa nikitaka kufanya siasa yenye kuleta maendeleo sikuweza kuyaona. Niseme kitu kimoja, samahani mwenyekiti, kwa dakika moja. Watu wa kata ya Wazo mnajua kwamba mna changamoto za barabara, hasa barabara kutoka Tegeta mjini kuelekea huku juu, lakini mna changamoto za zahanati, mna changamoto za shule ya msingi. Nisemee moja tu Mheshimiwa Mwenyekiti. Mfano ukichukua changamoto ya barabara kutoka Wazo mjini, Tegeta mjini kuja juu, hiyo ni changamoto ambayo imekuwa ikisumbua kwa muda mrefu sana, na watu wa Wazo mnajua kwamba mwenyekiti wa serikali ya mtaa alikuwa ni wa Chadema, diwani alikuwa ni wa Chadema, lakini pia mbunge alikuwa ni wa Chadema. Kwa miaka yote mitano ambayo mafiga yote matatu yalikuwa ni ya Chadema, Hiyo changamoto imeshindikana kumalizika kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, mwenyekiti wa mtaa wa Wazo alijaribu kuomba pesa kupitia kwa mbunge ambaye alikuwa ni mbunge wa Chadema kupitia mfuko wa mbunge, lakini hizo pesa mbunge hakuweza kumpa, alimnyima. Maana yake alikuwa hataki maendeleo ya mtaa wa Wazo. Kitu cha pili, hata pale ambapo manispaa kupitia chombo kinaitwa TARURA kilipotaka kuweza kutengeneza ile barabara, viongozi wa TARURA kupitia injinia wa miundombinu aliweza kuja, lakini uongozi ambao ulitakiwa kufanya kazi na yule injinia haukuweza kuonekana. Yaani mwenyekiti wa serikali ya mtaa, diwani hawakuweza kupatikana, lakini mwisho wa siku ilibaki ni kulaumu kwamba mitaa na kata zinazoongozwa na Chadema serikali haileti maendeleo. Sasa ninachowaomba mwaka huu tufanye mabadiliko. Kile ambacho tulikuwa tunategemea.